Kuna kitu Waingereza wanasema weak civil institutions, na hii hapa ni hatari kabisa kwa taifa. Let me explain this. When courts, parliaments and police are weak or controlled by the president, the military becomes the main power structure. So instead of serving the people, it serves whoever controls the state. It's all about power, mtazamaji wangu. Unaona hapa Afrika marais wengi wana survive kwa sababu ya kuwa protected na military. Sasa iko hivi, president akishachukua mahakama, imechukua bunge na ikaongeza polisi, imebaki military tu. Sasa focus yake kubwa itakuwa kwa military, as much as wewe hautaona kama mwananchi wa kawaida, sio tena mwananchi. Umejua ni kwa nini huwa wanatuambia kwamba power belongs to the people? Ni uongo. Huwaga hawatupei hiyo ruhusa ya kuwa na hiyo power, huwa wanatuinyima hiyo power. Acha nikuelezee hapa uelewe. Leo Mama Samia, si mliona kabisa watu wanafanya maandamano, watu hawamtaki. Acha niachane na majirani kidogo tu, nakuja. Majirani nakuja huko kwenu. Acha niongee huko kwetu. Acha tumchukue William Samoei Ruto. Huyu Ruto leo hii ikitokea military hawana, yani hawataki kuhusika, yani hata polisi hawataki kuhusika. Ni wananchi tu wamesema huyu Ruto must go. Kwani inaweza ikawachukua hata dakika 10 kumtoa Ruto State House? Ni rahisi sana. It's possible, inaweza ikafanyika. But kwa sababu kuna hiyo military na military iko hapa na itakuja kumprotect William, hatuwezi tukamtoa. At the end of the day hatuna ile power ambayo tunazungumzia kwamba sisi tuna uwezo wa kuamua. Hatuwezi tukaamua. Bado hatujafikia zile level za kuamua ni nani anakaa wapi. But military ina uwezo. Niambie kama leo hii wakiamua, jeshi tu limeamua kabisa, huyu Ruto naye enough is enough. Huyu tunamtoa asubuhi, kesho saa 2 anafaa kwenda Sugoi, sio State House. Tusimpate hapo State House. Oh, nadhani Ruto anaweza ata argue, hata anaweza akasema kitu. Hawezi kufanya hivyo, ataenda. Sasa kati ya military na sisi wananchi, kina nani wana nguvu wa kumtoa William Samoei Ruto kwenye kiti au rais yeyote hapa Kenya kwenye hiyo kiti? Nani anaweza kafanya hivyo? So mwisho siku unakuta military ndio inakuwa na nguvu. Kwenye hii video nataka nimzungumzie Samia. Why? Kuna video ya afisa wa polisi ina trend kutoka huko Tanzania akiambia watu kwamba sio sisi, not even sio sisi, sio nyinyi wananchi kupiga kura ndio ilifanya mama akashinda, na sisi pia tupo kama wanajeshi tupo, mpaka akakuonyesha ishara. Na kama unadhani ni utani, hebu iangalie video hii hapa.
Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo. Tumo na hii tumo. Dola ni nini? Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo. Tumo na hii tumo. Dola ni nini?
Sijui kama unamuelewa huyu jamaa. Unajua hii story ina pande mbili. Kuna upande wa huyu polisi kuwafikishia ujumbe wananchi kuhusu kitu ambacho hawajui kuhusu hawa maafisa wa polisi, na upande huo mwingine wa wananchi kufeel ni kama huyo afisa wa polisi anajigamba. In fact, niliona kuna comment mtu amesema hivi, acha nikusomee. Kuna mtu alicomment kwa hiyo video tu akasema, to my Tanzania brothers and sisters, the officer is not supporting the president. He is passing a message to the police force, though indirect. The president was not elected by the voters, but has retained power due to military support. Nyewe wenyewe mliona kitu ambacho kilitokea Tanzania, vurugu vurugu vurugu, Samia hatutaki Samia, hatutaki CCM. Mliona wale kama wangeamua, mimi nawazungumzia jeshi la Tanzania, kama lingeamua kwamba Sisi hayo mambo hatuyaingilii. Samia angeenda nyumbani mapema sana. Mapema sana, lakini kwa sababu kulikuwa na hiyo protection kutoka kwa military ilimwezesha. So it's not all about watu kupiga kura. It's all about pia jeshi kuhusika kwenye kuhakikisha Mama Samia anapata nafasi kama rais. Anayepinga aseme tu kwamba Double J sikubaliani na wewe. Alafu mimi nitakupa proof. And that's the reason why military, one of the reasons why military always support some of these African presidents. Hata wananchi wakisema hapana, wamefanya maandamano, wamesema hapana, na huyu mtu anafaa kuresign, sio Mama Samia anafaa kuresign na nini na nini na nini, bado utakuta military ina support, kwa sababu military yenyewe inaangaliwa na serikali vizuri. It's not all about serikali kuangalia wananchi. Focus kubwa ni kwanza serikali ikae vizuri na jeshi. Ninapozungumzia jeshi, mjue kuna wakubwa, kuna wakuu ambao ndo wanaamua vitu vya kufanyika. Wakiamua bwana twendeni hii direction, watu wataenda. So wale wakiambiwa kwamba hiyo mambo inabidi to protect president, anayetoa hizo orders, wewe kaa tu ukijua ana mahusiano mazuri na president. Na kwa sababu hapa tunazungumzia Mama Samia Suluhu, jua Mama Samia Suluhu alikuwa na mahusiano mazuri na jeshi lake, na ndo maana aliokolewa. Ndo maana alifanywa nini? Aliokolewa. So kama kuna mtu au kitu kinakwambia kwamba alipigiwa kura, huyo polisi anaongea ukweli. It's not all about wapiga kura. Sometimes wao pia wana control asilimia kubwa sana, kwa sababu wanaangaliwa vizuri. Watu wangefanya maandamano waseme Samia aende, ingewezekana kama jeshi halingekuwa limehusika, lakini kwa sababu jeshi lilihusika kwa kumprotect Mama Samia na yeye akapata nafasi ya urais. Mtu si kama unanielewa vizuri. So ogopa sana weak civil institutions na rais kufanya kitu ambacho kinaitwa state capture. Hiyo ni very very dangerous. Sababu koti itasema nini? Parliament itasema nini? Polisi watasema nini? Hakuna. Tumebaki na military. Hiyo tu, why? Hiyo ndo hawezi kucontrol kwa sababu hiyo inamprotect na wanakula pamoja. Hapo hakuna cha mkubwa vipi, oh, Hapo tunatoshana kwa sababu nao ukileta mchezo tunakutoa. Sasa wewe kaa na sisi vizuri ama mambo kiumane. Na najua kuna watu watasema, oh, unajua Double J, oh, ambacho wewe unazungumzia una... Mimi I'm telling you the truth. Hata hizi maandamano za Kenya watu wana march kwenda State House, kama si hawa polisi, kwani Ruto angekaa State House? Si angekuwa ashapelekwa nyumbani mapema sana. So military. And do you know the reason why military huwa ina protect serikali mbovu, hata kama ni mbovu bado wanaiprotect? Do you know the reason why? Na hata usiwalaumu wale wanajeshi wadogo wadogo. Kuna wanajeshi ndio wadogo wadogo, lakini sasa kuna viongozi. Ni viongozi wana control hawa wadogo. Na nishakwambia wa viongozi ndio wana mahusiano mazuri na serikali, na serikali of course inaongozwa na Mama Samia or William Samoei Ruto. So inakuwa ni rahisi Ruto ama Samia kusurvive. Ni same tactic tu wanatumia, hakuna kitu tofauti. Nilikwambia bunduki, pesa na watu. Na siku hizi watu sio lazima. Umenielewa mtazamaji wangu? Watu sio lazima. Bora tu una bunduki na una pesa. Pesa hapo ndo unakuta kuna deals, kuna nini, na hapo ndo unakuta kuna relationship nzuri, mahusiano kati ya jeshi la polisi na serikali. Ukipata bunduki bado upo pale pale kwa jeshi, kwa sababu wao ndo wana bunduki. Umenipata mtazamaji wangu? So jamaa anakupa mpaka ishara and he is like, hebu tuione tena hii video.
Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo. Tumo na hii tumo. Dola ni nini?
So jamaa anakuonyesha kwamba sio nyinyi tu kupiga kura, na sisi pia tuko hapa, tunamtii na tuna bunduki, mkileta mchezo inakuwa ndio hivyo, mtu akijaribu kwenda kinyume na yeye. Umenielewa mtazamaji wangu eh? So kabla sijaendelea, nataka niwape update kuhusu Mama Lucy bana. Yani mimi leo nimefurahia sana sana, very very happy kwa sababu wakati nilianzisha hii story ya kina mama wamekwama Mama Lucy, ilikuwa inaonekana story ndogo, but kumbe walikuwa wengi. In fact mimi niliingia kwa room na nikapata wachache tu, hawakuwa wengi. Yeah, and wakati sasa hii story tuliisema hapa ikawa kubwa mitaani, and baadaye runinga ya Citizen nao pia wakaenda pale, and I think kulikuwa na kama protest ndogo ambayo ilikuwa imefanyika, then waka capture Akapeperusha taarifa hiyo, then Sonko ambaye alikuwa former governor wa Nairobi akaiona. And guess what? Sonko bwana, a very big shout out popote pale ulipo. Sonko alienda pale akalipa 1.6 million and watu almost 100 and kuendelea huko mbele walitolewa, wale mama wote ambao walikuwa wamekwama. And kwa sababu na sisi pia hapa tulikuwa tumechanga karibu 57,000 huko, nikasema na mimi pia hapa lazima nishike wawili watatu mkono. So nikapata kesi and kulikuwa na mama ambaye mtoto wake alikaa ICU, sio ilikuwa ni siku mbili, alikuwa anadaiwa almost 50 something thousand. Then nikapata na kuna wanawake wengine wawili ambao watoto wao bado walikuwa hai, walikuwa pale, so bado walikuwa pale wanasubiri kuona itakuwaje, wakashindwa kulipa bili mwisho wa siku. So nikaongea na hospitali ya Mama Lucy, nikaongea na wasimamizi pale, nikamwambia okay, hawa mnaweza mkawapunguzia tu waive kidogo, nilipe kila mtu apate apate. So tukabalance hela ambazo nilikuwa nazo tukazibalance vizuri sana, kila mtu nikamlipia and ikawa vizuri sana. So hii ndo video, unaweza ukaiona, unaweza ukasikiliza, alafu ndo tuendelee.
Okay, sawa. So niko hapa Mama Lucy, nina dada zangu hapa. At least sasa hivi tumetengeneza mambo na wanaenda nyumbani. So mambo yamebadilika kidogo. So last time nikikuja kulikuwa na watu wengi sana, kina mama ambao walikuwa wamejifungua watoto na wao wakafariki and hawakuwa na bill na vitu kama hivyo. So wakati mimi nilienda home nilipambana, si ndio? So leo wakati narudi nikaambiwa kwamba Sonko kumbe alipata taarifa, si ndio? Akafanya ya kwake and watu wakatoka. So nina Julius hapa, at least atatuelezea kidogo what happened na hawa ambao tuko nao tumefanya namna gani, si ndio Julius?
Ndio.
Ehe, sawa, ongea na hawa watu wajue what happened.
Sawa, wana Double Double oye, tunawashukuru sana kwa hiyo hali yenu ya kusaidia watu.
Yes.
Brian alikuwa hapa juma lililopita akasema mna nia ya kusaidia wamama kadhaa, na kweli walikuwa wamejaa furifuri, wale wameshindwa kulipa, na nikamweleza akija hatutakosa, ni wengi sana.
Yes. Wengi sana. Yes.
Lakini Ijumaa ikawa mambo yametokea kwa mtandao wa Citizen kwamba wamama wamekwama Mama Lucy Kibaki, na former governor Sonko akaona na akaja hapa jana na akatoa wamama karibu wote, akawalipia wamama zaidi ya 100, na ikawa vile Brian amekuja, ikabidi tutafute kwa watoto, tukapata wamama watatu.
Yeah. Sonko. Wote. Yes.
Kuna wawili wamekaa zaidi ya mwezi moja, walikuwa wamekwama kabisa, na kuna mwingine naye mtoto alikuwa PICU, pediatric ICU, bahati mbaya akaafa jana, ikawa pia wamelemewa na mzigo wa bill, pia ameweza kuwafikia na wamesaidika.
Yes. Yes.
Sasa inabaki bili ya moja.
Yeah.
Wamama wenyewe wako hapa, mnasema nini?
I think waseme tu asante, si ndio? Nani atasema?
Wanaitwa Double Double hii group yao.
Si ndio?
Huyu ndiye
Huyu eh.
amefiwa mtoto wake.
Okay. Okay, sawa.
So na washukuru, muendelee na huo moyo.
So imekuwa hivyo and a very big shout out kwa kila mtu ambaye tulisafiri naye kwenye safari hii. I think till next time. Tutarudi huku waga tunakuja by the way. So next time pia ipo, then I hope everything is gonna be all right. Bye bye. Sawa, bye bye.
So a very big shout out kwa kila mtu ambaye alijitolea bwana, tulipush hii story and mimi furaha yangu kubwa ni kuona kina mama hao wameenda nyumbani, yani ndio kitu ambacho mimi kimenifurahisha hapa. And very big shout out kwa Sonko popote pale alipo, alipata taarifa yetu and mambo yakaenda vizuri. Niliona pia asubuhi kulikuwa na mtu wa Babu Owino pale pia alikuwa amefika. Story ilikuwa kubwa sana. Yaani mimi nilianzisha tu hapa kimchezo tu, ikalipuka ikakuwa kubwa and wakapata taarifa wakaenda pale wakatolewa kina mama wale and mambo yakaenda vizuri sana. Mtazamaji wangu, I think videos kwa wale ambao wanafuatilia Sonko kwenye ukurasa wake wa Facebook, I think mmeona kitu ambacho Sonko alifanya. So tuendelee. Kwa nini military huwa ina protect serikali hata wananchi wakilia kwamba hapana, huyu ambaye anaiongoza hii serikali ni mtu ambaye hapana, ni mtu ambaye hatuwezi tukamwamini tena? Number one, kuna kuwaga na protection of power and privilege. Ukweli ni kwamba many top military officers benefit from the current government through money, rank and privileges, kwa mfano houses, cars or businesses deals. So supporting the president help them keep those benefits. So nyinyi mnaposema military mtutolee, wewe ambao huoni au ambayo huoni ni kwamba hawa ambao unawadai, hawa ambao mnawaambia kwamba tutolee huyu, wana vyeo. Sasa military, ninapozungumzia military, kuna maafisa wa kutumwa, kuna maafisa wa kutumana. Maafisa wa kutumana ndo mabosi. Mabosi sasa ikifika ni mabosi, trust me, wao wakishawekwa vizuri, that's it. Na unakumbuka introduction yangu nilikwambia serikali ikishajua huku ni kuzuri, the only place wana focus nayo ni hiyo military. Wakishakaa vizuri na military, na military sio kila mwanajeshi, ni viongozi tu. Kama viongozi wako vizuri, wanakula vizuri, there is no problem, maisha inaendelea, na ndo reality ya maisha. Naweza nikawa naisema hivi and kuna mtu atakataa, atasema uongo nini, but hawawezi. Viongozi kwenye military ni ngumu kusema jamani, tuitoe hii. Watakwambia sisi tunataka kufanya nini? Kuweka amani kwenye taifa letu, tunalinda taifa na nini. But ukweli ni kwamba wanaenjoy hizo nafasi. Hasa kwa mfano wanaogopaga wakijaribu leo hii eti yeye wanataka kumtoa, then nani atakuwa na lawama? Of course hawa viongozi. Ikikataa, si unafukuzwa kazi kwanza, wewe utashikwa, utawekwa ndani, utashangaa. Kuna fear of losing their positions. Unajua ukiwa mimi ndo mkubwa wa jeshi, una enjoy, kuna namna una enjoy life, ni rank fulani kubwa sana unapata, yani nafasi kubwa hata kwa maisha yako wewe mwenyewe unakaa hivi unasema mimi ndo mkubwa wa wanajeshi, sio kitu kidogo. So anaona tukiwatoa wale inaweza ikawa ni vigumu mimi kuenjoy nafasi hii ambayo niko nayo sasa hivi. So inakuwa ni vigumu kidogo kwa upande wa hao maafisa wa polisi. Kabla sijaenda kwa point ya tatu, nataka nikukumbushe tu wewe mtu ambaye ulipata nafasi ukasafiri Washington DC Marekani, kwamba kuna Serengeti Restaurant and Lodge ambayo inakupa mazingira ya nyumbani, and kwa taarifa nyingi zaidi tazama hii video alafu ndo tuzidi. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Okay, sawa. Sasa wewe kitu ambacho utamiss ni nyumbani kama nyumbani, lakini sio vitu vya nyumbani, kwa sababu vitu vya nyumbani unavipata pale Serengeti Restaurant and Lodge, then kila kitu kinakaa shambamba, si ndio? Wanasemaga shambamba. Aya, sawa. Bado tupo pale pale kwa military, muda mwingine kusupport zaidi serikali hata watu wakikataa kiongozi wa serikali. You know, kuna ethnic or regional loyalty nchi nyingi sana. Angalia president anapopeana nafasi, mtu kama Museveni leo hii, wewe unajua ni nani anaongoza military? Ni mtoto wake. Tayari si ushaona kitu ambacho kinaendelea hapo eh? So kama sio tribe ni rafiki, ama kuna namna wanaelewana, yani kuna nafasi haipeani tu mtu hivi hivi. Hiyo ya military sio mtu hivi hivi ndugu yangu.
So mwisho wa siku kuna hiyo lazima inaangaliwa. But pia kuna kitu nani military huwaga inaamini or history of military control. Many African countries have a history where the military has always been close to power, sometimes even ruling directly because of this history. Armies often see themselves as guardians of the state, not servants of the state. Yani wao wako hapa kulinda, wanaiprotect, lakini sio kuwa mfanyikazi wa wananchi. Umeelewa mtazamaji wangu? So wanaonaga sisi hatuna haja, hatufai kuingilia, sisi bora taifa linaenda vizuri. Na ujue wakati wanasema hivyo mambo yao yanaenda vizuri wao. Wao hawezi wakakosa kulipa. Wewe ushaisikia jeshi kwanza, hata Kenya wakati watu walikuwa wanalia, mbona sisi hatujapata mshahara na nini na mambo kama hayo? Ha, I'm telling you. Mbona hatujapata nini? Nyinyi mnasema nini bana? Jeshi linapata pesa, chap, ishaingia wao. Kuna cha kudelay. Wewe umesikia jeshi likicomplain kwamba oh, hatujapata pesa, sijui mshahara umechelewa? Mnaga mambo kama hayo bwana. Lakini pia kuna hiyo fear of instability. The military often claims that removing a president suddenly cause or suddenly could cause violence or chaos. They believe it's safer to keep the same leader even if the people are unhappy. Wanaamini inatakiwa kwa hivyo kwa sababu instability ambayo inaweza ikatokea hapa ni noma. Sasa wao mara wanaweza wakashindwa kucontrol taifa. Mara kuna wengine wanaweza wakakosa kukubaliana humo ndani, wakaanza vita, kupigana, nchi yumbe yumbe, economy nini, vitu viharibike, viharibike, mtazamaji wangu. Lakini pia kuna corruption and shared interests. Top army officers, and I talked about them mwanzoni. Top army officers and politicians often share in corruption networks, money from the state, state contracts, mining or foreign aid. Supporting the president keeps that corrupt system alive. Inaongezeka. And I told you, kama watu leo hii wangekuwa wanapewa nafasi ya kufuta mtu ambaye hawataki kazi, hawataki akae kazini, ingekuwaga inasaidia sana kupata viongozi wazuri. But kwa sababu kuna hiyo military ambayo ina uwezo wa kusupport mtu ambaye amekaa madarakani, then bado tutaendelea kupata viongozi wa mbovu kabisa. Umenielewa? Lakini pia kuna external influence. Sometimes foreign powers ambao pia wana interest kwa taifa au zile resources zetu or even security, wana prefer stability over change. They may pressure the military to keep the president in power to protect those interests. Wana mambo yao yao tu humu ndani ndani. Mwisho siku wanapiga hesabu, wanaona hapa bwana tukiachilia inaweza ikatuletea shida. Na mimi nishazungumzia pia weak civil institutions. So niko kwa fear of civilian power. Some armies don't trust civilians to lead the country. They see protesters as troublemakers or foreign agents. The military then acts to defend the government instead of defending citizens. Ni ngumu kupata military inaanza kudefend wananchi. Ni ngumu sana mtazamaji, kwa sababu wanaamini pia wengine wametumwa na nini na kama hayo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna cha kutumwa hapa. Nyewe wenyewe mnaona tu wale ambao wanafanya kazi na wale ambao hawafanyi kazi. Yeah, lakini pia kuna lack of professionalism and democracy training. In many cases soldiers are not trained to respect democracy or human rights. Their loyalty is taught to be to the leader, not the constitution. So they obey orders, even those orders go against the people's will. That's where the problem is. Unakuta Murkomen anasimama na anaambia polisi, piga ua, ukileta mchezo sijui mkimwona wapi ama ukimkuta wapi. Hapo hapo ndo wewe mwenyewe unasimama angalia huyu mtu anaongea nini hapa? Mbona anasema hivyo? Na mambo kama haya mtazamaji wangu. So hebu nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.